Ndio tutajua kitakachokuwepo.
Lakini kama imetokea hivyo,
Wenyewe
Imetokea vipi?
wenyewe wana mahaba ndindindi yamejaa.
wana mahaba ndindindi.
Kwani hata wewe Juma kutaka kumwoa Zuhura hivi, msu mwanamume wewe mwanamke. Wewe mgonjwa ni?
Kwa hiyo utakubali.
Ujambo ni? Sasa wewe Juma ukija kumposa kama mnapendana, tusikuozeshe.
Tutajuta leo.
Na wewe mwanamume yule mwanamke.
Sawa.
Akijadida mwanamke mwenziwe, haiwezekani. Wewe Juma mwanamume au haya Idrisa akitaka kija kimoa, nisimuozeshe au mwanangu pale kasa na hujamuoa Zuhura nisimuozeshe. Wewe ujambo kweli.
Leo amenikuta leo.
Hatari leo nitakukuta kitu juu.
Amenikuta. Amenikuta.
Leo kwa moto.
Kwa hiyo hata mama ukiona kwamba ni kweli amekuja Mondi sasa anataka kuoa.
Mama.
Kwa hiyo bie tu.
Si Mondi tu yoyote, hata Msukuma Rikwama, manake mtu tu mwanamme ambaye wamependana, yoyote watopendana. Mimi niko na furaha ya mwanangu. Nataka mwanangu awe na furaha. Sisi tunajali furaha ya mtoto wangu. Najali furaha ya mwanangu.
Mwanaume awe nacho asiwe nacho.
Najali awe nacho asiwe nacho. Najali mapenzi ya mwanangu. Sisi kwetu maskini, lakini roho zetu tajiri.
Ndio.
Yeah.
Wala hatuna shida.
Ndio.
Tunakula, tunashiba, tunavaa tunachokitaka. Hatuna uwezo wa mahela, lakini roho zetu tajiri. Mwenyezi Mungu anakunyoshea vitu hivi. Roho yako ikiwa tajiri.
Ndio.
Hawajakaa na njaa wale. Mimi sina uwezo, lakini mwanangu amesoma mpaka India na watoto wangu mpaka leo, mpaka wajukuu wanasoma private school. Mwanangu mjukuu wangu mwingine anamaliza diploma kesho kutwa, kwa mtoto wa Marehemu Omari. Na wajukuu wengine wako private school, na nataka niwahamishe niwapeleke international school.
Dadek.
Upo?
Ndio. Tupo, tupe mama.
Na wapiga msasa.
Tutafanyaje na sisi tunajitia wambea?
Nataka watoto wapate urithi wa dunia. Urithi wa mali na urithi mwingine Mwenyezi Mungu mpaka kujalie. Kwa hiyo mwanangu yeyote ambaye atatokea atayempenda,
Wakiridhiana wenyewe.
Wakiridhiana.
wakiridhiana, awe mpishi, awe nani, awe nani, sina habari mimi, najua mapenzi na furaha ya mwanangu. Basi. Kwa hiyo yoyote atakayekuja,
Hebu tumpigie makofi bwana.
Juma Lokole, Idrisa, sijui Diamond, sijui nani, sijui Ommy Dimpoz, sijui nani, yoyote
Yeyote.
Anayekuja.
anayekuja atakayempenda mwenyewe.
Ya, kwa sababu ni mzazi ambaye hachagui kwamba mtoto wako aolewe na nani.
Na nani?
Unachotaka ni mwanao anapata furaha apate.
Sichagui, sibagui, atayenizika simjui.
Furaha.
Sawa.
Manake mzazi anaweza.
Sasa kuna baadhi ya wazazi wanachagua, wanataka watoto wao waolewe na huyu, aolewe na huyu, na huyu
Huyu awe na huyu, huyu awe na huyu.
Yeye kaja kufanya biashara. Mimi sikupewa mtoto kwa kuja kufanya biashara. Nimepewa mtoto kuja duniani na yeye asherekee dunia, ajaze dunia. Sikupewa mtoto nifanye biashara.
Ndio.
Mimi biashara kama nguvu za kufanya kazi nafanya mwenyewe. Mimi nafanya kazi mwenyewe.
Ndio.
Hela yangu natumia mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nimepewa nguvu nifanye biashara. Sikujapewa watoto nije niwafanyie biashara. Maana kuna watoto wengine pia anakuambia, biashara uko Dar es Salaam, hebu mwanangu umemwona wewe, mzuri, hebu nitafutie shangingi mmoja amlee. Wewe una wazimu nini?